Ndugu zangu, habari za muda huu. Karibu tena katika yale ambayo tunayatafakari kila uchwao ili kukuletea yaliyo mazuri zaidi. Jina langu naitwa Ibrahim Nuhu na leo hii nakuletea historia ya kustajabisha na kusisimua, historia ya kweli inayofanana na masimulizi ya kufikirika. Awali ya yote, anza kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Swahili Short Stories ili usipitwe na hadithi fupi pamoja na historia za ajabu. Mwaka 2007, mwanajeshi wa Kimarekani kutoka kikosi cha US Navy SEAL anayefahamika kama Mike Day alipigwa risasi 27 na magaidi wa Al-Qaeda. Kama haitoshi, akarushiwa bomu lililolipuka umbali wa hatua 10 tokea aliposimama na kusababisha arushwe vibaya mno. Lakini Mike Day katika mapigano hayo si kwamba alinusurika kufa tu, pia alifanikiwa kuwashambulia magaidi hao wote wa Al-Qaeda. Hii ni historia ya mmoja wa mashujaa wanaoheshimika zaidi nchini Marekani, komando kutoka kikosi cha hatari zaidi ulimwenguni, US Navy SEAL. Hadithi njoo, utamu kolea. US Navy SEAL ni kikosi cha hatari cha makomando wa Kimarekani na kinachoogopewa zaidi katika ulimwengu huu. Kikosi hicho kina wanajeshi wenye akili zaidi ya mchwa, mbinu zaidi ya komando kipesi. Kama umeiona filamu ya Expendable, basi unakaribia kunielewa. Wanajeshi hao wana uzoefu wa hali ya juu wa kupambana popote pale, iwe angani, ardhini au majini, na katika hali yoyote ile, iwe barafu, mvua au kwenye hali ya hewa ya joto kali. Kikosi hicho ni mara chache sana hutumika. Hawa ni tofauti na wanajeshi wa vikosi kama US Rangers au Delta Force ya Chuck Norris. US Navy SEAL kimewahi kutumika katika mission tofauti, mfano maangamizo ya Osama bin Laden mwaka 2011 nchini Pakistan, au mission hatari na ya kihistoria ya kumwokoa Captain Richard Phillips nchini Somalia. Watu wenye imani wanaamini siku hiyo Mungu aliingilia kati maisha ya Mike Day kama alivyoingilia maisha ya Sauli katika safari ya kuelekea Dameski. Ulikuwa mwaka 2007 mwezi wa 4 tarehe 6 katika sehemu iliyo jirani na mji wa Fallujah nchini Iraq. Kwa wale ambao mmewahi kufika Iraq, mtakuwa mnaelewa vizuri. Mike Day aliongoza wanajeshi wenzake kuwaelekea magaidi waliosemekana kuvamia mara kwa mara kambi ya kijeshi ya Kimarekani iliyopo jimbo la Anbar nchini Iraq. Baada ya Mike Day kukaribia mlango wa chumba kidogo kilichokuwa na watu 6 ambao ni mwanamke mmoja, mtoto pamoja na magaidi wanne wa Al-Qaeda, mfululizo wa risasi ukatua mwilini mwake kama mvua na kusababisha bunduki yake aina ya rifle kurushwa mbali na mahali alipokuwepo. Kwa miaka 20 aliyotumikia kikosi cha Navy SEAL hakuwahi kupigwa risasi hata moja, lakini siku hiyo risasi 11 zilitoka kwenye bulletproof aliyokuwa amevaa na kumsababishia madhara makubwa kifuani na maumivu makali kwenye mbavu, huku risasi 16 zikipenya kwenye miguu yake yote miwili, begani, mikononi, kwenye makalio, sehemu ya haja kubwa. Da, e bwana huyu jamaa alipigwa mpaka kwenye korodani na sehemu nyingine za mwili. Kwa nukuu za Mike Day, anasema alipopigwa risasi hizo akaanguka kwa kupiga magoti na kujikuta akimkumbuka Mungu wake. Mike Day anasema siku hiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kusali katika maisha yake. Alisali kwa kusema, "Ee Mungu, naomba unirudishe nyumbani nikawaone binti zangu tena." Kwa umbali wa hatua 10 kutoka alipokuwepo, Mike Day akaona bomu la kurushwa kwa mkono likitua, na hapo akarushwa vibaya mno baada ya bomu lile kulipuka. Mike Day akapoteza fahamu kwa makadirio ya ndani ya dakika 1. Baada ya hapo kilichotokea, hata Mike mwenyewe wakati mwingine haamini kama ni yeye ndiye aliyeamka. Anasema wakati huo alikutana na Mungu. Baada ya kuzinduka akachomoa pisto iliyoko kwenye vazi lake la kijeshi na kwa utaalamu usio wa kawaida akawashambulia magaidi wote bila kudhuru mwanamke na mtoto walikuwa jirani sana na magaidi wale.
Baada ya vita vya uvamizi kuisha, mwanajeshi mmoja kutoka kikosi cha Mike Day alikuwa amefariki kwa kupigwa risasi moja. Mike Day bila ya msaada wa kutembea akaenda kwenye ndege kupata matibabu ya haraka. Baada ya wiki 2 alikuwa amepungua kilo 24. Matibabu yake yaliendelea kwa miaka 2. Hivi sasa Mike Day ni mwanajeshi mstaafu na kazi yake kubwa ni kutoa misaada katika vituo vya afya za wanajeshi majeruhi. Mike Day ameandika kitabu chake chenye jina la Perfectly Wounded. Kisa cha Mike Day ni ushuhuda tosha kwa uwepo wa Mungu na uwezo wake. Mwandaji na msimulizi wa historia hii ni mimi Ibrahim Nuhu. Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, ninatumia mimi msimuliaji. Asante.